Sasa jaribu kuongeza zaidi. Kama ni wivu, chuki, sasa jaribu kuinua uzidi. Kama ni kugeuka, ugeuke. Na wakati ni sasa. Hebu endelea.
Mwenye uchafu na azidi kuwa mchafu, na mwenye haki na azidi kufanya haki, na mtakatifu na azidi kutakaswa.
Kweli? Na azidi? Yes. Huu ni uamuzi wa mtu binafsi. Wewe unafikiria nini hapa? Mambo ni mawili: kujitakasa ama kuwa mchafu, kudhulumu ama kuwa mzuri. Yeah. Hizi vitu hujakatazwa kitu. Biblia imekukataza kweli? Ni wewe inataka uchague ni nini unataka kufanya. Kwenda kanisani haibadilishi kitu kama hujabadilisha tabia zako. Tunaelewana? Kuomba sana haibadilishi kitu kama hujabadilisha tabia zako. Ujiulize, mimi nimeokoka, hivi ninaongea ndivyo Mkristo anafaa kuongea? Hivi ninawaza ndivyo Mkristo anafaa kuwaza? Tunaelewana? Uamuzi ni wako. Kama unataka kumfuata Mungu, utazingatia Yeremia 7:3. Inawaambiaje watu? Walisoma wa Jumapili, lakini tunajua wanakuja kufurahisha watu, hata already walisahau.
Inasema Bwana wa majeshi ya 7:3.
7:3.
Bwana wa majeshi Mungu wa Israeli asema hivi: tengenezeni njia zenu na matendo yenu, nami nitawakalisha ninyi mahali hapa.
Cheze. Yes. Kutengeneza anamaanisha njia zako na matendo yako. Yeye akiangalia ampelekani vizuri. Kuna vitu bado ziko ndani ya maisha yako, na anakuambia kama ni yeye unataka akukalishe mahali hapa, anakupa kibarua, tengeneza njia. Yes. Acha kuja kanisani kuwafurahisha watu, acha. Tunapatana? Fanya kitu ambacho Mungu anataka ufanye, si ndio? Kama unajisikia kuwa mbaya, wanasema uzidishe. Mdhalimu na azidi, mchafu na azidi kuwa mchafu. Endelea kuwaza mawazo yako machafu, sawa sawa. Lakini ukija kanisani, tulia pamoja na wengi, onekana kama mkamilifu, lakini ndani ya moyo wako tamaa bado ziko. Vile walikuwa wananiambia wengine, dhambi zimewazunguka tu, it is a matter of time, warudi ndani ya nini? Ya dhambi, kwa sababu hawajadenounce dhambi ndani ya maisha yao. Ni wanadamu wanaogopa, wataota. Tunaelewana? Si dhambi mmeacha wengine wenu, ni uoga tu ya kwamba watu watafanya nini? Watajua. Na roho yako pia inajua hivyo, na Mungu pia anajua hivyo. Sooner than later utakuwa umerudia sarakasi zako na kanisa. Hawa washirika najua, unajua kuwachezea smart, hawatafanya nini? Si ndio wote? Ukiamua kurudi kwa dhambi, kuna mshirika hapa atajua. Si Sunday utakuja na uwape nini? Yes, vizuri sana, kwa sababu hakuna wa kuota. Robert atakuwa ameenda, ndio naambiwa aidha ugeuke, matokeo yake yapo, na Mungu si mwongo. Nabii alienda akamwambia Ahabu chenye kitafanyikia bibi, na ilifanyika. Huyo ndiye Mungu tunaomba. Sawa sawa. Solomon alikatazwa na Mungu asijaribu kuoa wanawake wengine na asijaribu kuabudu miungu. Alipofanya hivyo aliachwa. Saturday mnakumbuka message? Tunaelewana? Si mnaikumbuka? Maintain, maana iko hivyo. Hakubadiliki kitu. Si mnakumbuka Petro aliambiwa kabla ya kuwika jogoo, ilikuja ikafanya nini? Ikatimia. Sasa ni wewe, mahali imefika. Unaona mahali tumefika? Kila mtu aanze kutengeneza njia zake na nani? Na Mungu. Kila mtu, sio kutengeneza njia zako na wanadamu. Tunakuona sawa, lakini ndani umeoza. Muda huo umeisha, ndio tuanze kutengeneza njia zetu. Kitu yote ambayo Biblia imekataza Wewe ndio utaamua kama utageuka. Tunaelewana? Sababu hii si wimbo tunaimba, ni maonyo yanapeanwa ili kila mtu aangalie njia zake. Acha kuwafurahisha wanadamu wenzako. Tunaelewana? Na kama unataka kuonyesha Mungu ya kwamba si watu na kujanga kufurahisha, angalia ni umbali gani umeenda kwa matendo yako. Situonane. Unaona hivyo mnapiga makofi. Sio ndio ulikuwa unachoma mapepo hapa? Imagine unaniambia utakuja fika hivyo na mapepo ya kupigia nini? Kuzimu. Ati wow. Si ulikuwa unajua ukweli na huku ufuata. Ndio nimecheka hapa kitu nimeambiwa. Wengine miongoni mwao watafika hell na mapepo yakumbuke vitu mlikuwa mnayafanyia wapi? Yatapiga makofi wao. Hata Satan atakupigia makofi kwa sababu hukukataa vitu zake. Ndio nimeambiwa nikacheka. Wengine hapa, hiyo naona umepiga, utapigiwa. Tunaelewana? Kama hutachunguza njia zako na kama hutageuka kwa maonyo ya nani? Ya Mungu. Wewe ndio una nafasi ya kugeuka, kwa sababu vitu zote mbaya unazijua, ni wewe umekatalia, ni wewe dhambi ziko tayari kukuacha, lakini ni wewe hutaki kuziacha. Wivu, chuki zinataka kwenda, lakini wewe bado unazishikilia. Utapigiwa makofi. Usipoitii sauti ya Mungu, don't worry, sijali, utakaribishwa na makofi.